Siri iliyoyatesa maisha ya Tina sehemu ya tatu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii season 1 na season 2 zote unaweza kuzipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo Mr. Chamba pamoja na Mr. Beno walikuwa kwenye mazungumzo, na Mr. Beno alikuwa na wazo ambalo alisema amelipata. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya tatu. Naomba mtoe Nixon gerezani, la sivyo mshale tuliotupa wenyewe unaweza kuturudia na ukatuchoma wenyewe. Mr. Beno alipomaliza kuzungumza hayo maneno aliamua kuondoka na kumwacha shemeji yake asielewe kabisa alichokuwa anamaanisha. Mshale tuliotupa ukaturudia wenyewe. Mr. Chamba alibaki akiwa anajiuliza peke yake na kukaa kwenye kiti huku akiwa na mawazo lukuki kichwani mwake. Nyumbani kwa Michael, mara baada ya masaa mawili kupita, Michael alipata fahamu huku akiwa anakunywa supu iliyokuwa imeandaliwa na Tina na pembeni yake akiwemo mama yake. Jitahidi umalize hii supu, nadhani utapata nguvu. Tina alikuwa anambembeleza vile Michael huku akiwa anaendelea kumnyosha ile supu huku mama yake Mrs. Chamba alikuwa pembeni tu akiwa anashuhudia hali halisi. Michael alipomaliza kunywa supu ile ikambidi arudi chumbani kujimwagia maji na huko varandani akiwa amemwacha mama yake mzazi pamoja na Tina. Tina, mke wa Mr. Chamba aliita huku akiwa anasema wana kumsogelea alipokuwa amesimama Tina. Naomba msamaha kwa yote aliyotokea nyuma mwanangu. Mke wa Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anamshika mkono taratibu. Usijali mama, ni kawaida tu kwa mzazi yeyote kuhakikisha usalama wa mtoto wake, kwa sababu mvulana yeyote anapotoka mikononi mwa mama yake lazima apate msichana aliye bora kwa malezi bora zaidi ya mama. Na mimi sikulaumu kwa sababu ulihitaji ujue msichana atakayeishi na mwanao kama atakuwa na mikono salama au la. Tina alikuwa anazungumza vile huko machozi yakimtoka kwa uchungu sana wa kuwapoteza watu wake muhimu katika maisha yake. Tina alikuwa anakumbuka mengi sana, mpaka kitendo cha kuburuzwa kwenye mvua kipindi mama yake alipokuwa anahitaji msaada wa kuwaishwa hospitali na mwishowe alikata roho. Lakini pia kitendo cha kufukuzwa hadi mdogo wake alipokwenda kugongwa na gari. Yote alikuwa anafanya Tina mwage machozi mbele ya mke wa Mr. Chamba. Najua nimekuumiza sana mwanangu, lakini inabidi tusameheane, na yote ni kwa ajili ya huyo mtoto aliyekuwepo tumboni mwako. Ile kauli ya Mrs. Chamba ilimshtua kidogo Tina hadi akamwangalia mama na yeye pia akatikisha kichwa kuonyesha msitizo, na kisha walikumbatiana mtu na mama mkwe wake. Lakini kwa sasa nakuomba sana ukae mbali na Michael kwa muda mpaka nitakapohitaji urudi tena hapa. Mke wa Mr. Chamba alizungumza ile kauli iliyomshtua tena Tina. Alikuwa hajui kabisa alikuwa anamaanisha kitu gani na kwa nini afanye vile. Waliachana na kisha wakaangaliana usoni. Umenielewa? Ndiyo mama. Tina aliitikia tu huku akiwa anafuta machozi usoni mwake, kwa sababu muda wote alikuwa anatokwa na machozi kwa uchungu kweli kweli. Gerezani usiku kama kawaida, jamaa walimjia Nixon sambamba na Patrick na kuondoka nao kusikokuwa kunajulikana, na hayo yote yalifanyika kwa siri kubwa sana. Masuala hayo yote yalikuwa yanafanyika chini ya mkuu wa gereza na mheshimiwa rais mwenyewe, sambamba na wanajeshi maalum watiifu waliokuwa wakimuunga mkono rais. Siku iliyofuata kama kawaida, habari zikafumuka tena za msiba mzito mara baada ya kiongozi mkuu wa chama cha upinzani na aliyekuwa waziri wa afya kupigwa risasi na watu wasiojulikana akiwa nyumbani kwake. Hivi hawa watu ni akina nani? Mbona wanatishia sana amani katika nchi hii? Mr. Chamba alikuwa amebaki tu anajiuliza huku akiwa amekaa varandani nyumbani kwake. Vipi, mbona unaonekana kama una mawazo? Mke wake alimuuliza vile mumewe huku akiwa anakaa pembeni yake. Hali imeanza kuwa mbaya sana katika nchi hii, maana viongozi wakubwa wakubwa tu wote wanauawa. Na una bahati sana mwanao yuko jela. Angekuwepo huko lazima kesi zingemwangukia yeye.
Mke wa Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anamwangalia mumewe. Yaani wewe nawe ndio hujui chochote kabisa, unaropoka ropoka tu. Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anasimama na kutaka kuondoka, lakini akazuiliwa na mkewe. Kwa hivyo tunaenda ama hatuendi? Nilisahau kabisa. Hebu jiandae basi twende. Mr. Chamba alimwamuru vile mkewe ajiandae ampeleke alipokuwa anataka kwenda muda ule. Nyumbani kwa Michael. Baada ya kazi, Michael aliamua kurudi nyumbani kwake huku akiwa na shauku ya kumwona mpenzi wake Tina watoke out, angalau hata kidogo ajifariji na kupoteza mawazo. Alisukuma mlango wa kuingilia varandani, lakini alistaajabu sana na ukimya aliyokuwa ameukuta, maana haikuwa kawaida kabisa kwa Tina kukaa peke yake ndani bila kuwasha runinga au hata kusikiliza muziki. Lakini Michael alikuta nyumba iko kimya sana. Tina, Tina. Michael alikuwa anamuita mpenzi wake mle ndani, lakini bila kujibiwa. Ndipo alipowahi kwenda chumbani, lakini na kwa kukuta mtu yoyote ule. Michael akambidi azunguke kila kona ya nyumba ile, lakini bado hakumkuta mtu yoyote. Ikambidi arudi hadi kwa mlinzi wa geti. Ameenda wapi huyu Tina? Alimuuliza vile mlinzi huku akiwa anasimama na kujishika kiuno. Ameondoka hapa na begi lake, lakini hakuniambia kabisa ni wapi alipokuwa anaelekea. Mlinzi alimjibu vile Michael huku akiwa anaonekana haelewi chochote kilichokuwa kinaendelea. Kwani kuna tatizo bosi? Na hapana. Michael aliamua kurudi varandani na kujitupia kwenye sofa huku kichwa kikiwa kinamuuma sana. Alipoangaza vizuri mezani, alikutana na karatasi iliyokuwa imeandikwa meseji na Tina. Haraka haraka Michael alichukua ile karatasi huku akiwa na shauku ya kutaka kujua ni kitu gani kimeandikwa katika ile karatasi. Michael alifungua ile karatasi na kuanza kuisoma meseji ile. Michael mpenzi wangu, namshukuru sana Mungu kwa kunipatia mvulana anayenipenda na kunijali kama wewe. Kwa hilo tunajiona ni msichana mwenye bahati sana. Najua maamuzi yangu niliyochukua yatakuumiza sana, lakini sikuwa na jinsi zaidi ya kufanya hivi ili nilinde mtoto wetu na pia nilinde amani ya familia yenu. Najua kabla yangu mlikuwaje na mama yako, na ninaumia sana kwa sasa napoona kuna tena upendo mliokuwa nao wewe na mama yako mwanzo. Sijapenda kufanya hivi, lakini basi ningefanya nini mpenzi? Hauna haja ya kunitafuta kwa sababu nakuahidi nitakuwa salama, na lakini sitokuambia ni wapi nilipo kwa muda nitakapoona mimi amani yenu imerejea. Naomba usinitafute Michael kwa sababu sijatekwa wala sijapotea, lakini ninachokuomba Michael, umpende sana mama yako na please usinywe pombe tena kwa sababu utamuuzi sana Tina wako na hata mtoto wako aliye naye pia. Wako kipenzi Tina Charles. Michael alichoka kabisa na akabaki ameganda asijue cha kufanya zaidi ya kububujikwa na machozi. Kwa nini umefanya hivi Tina? Michael alizungumza vile huku akiwa analia peke yake, lakini wakati akiwa analia mama yake aliingia bila hodi. Michael, Michael, kuna nini tena? Mama alimuuliza vile mwanaye huku akiwa anawahi kumshika. Mama, nadhani sasa umefurahi, si ndio? Michael alizungumza vile huku akiwa anampatia ile barua aliyokuwa ameandika Tina na kuanza kuisoma. Mara baada ya mama kuisoma barua ile, aliitupia mezani na kumkumbatia Michael aliyekuwa analia kama mtoto mdogo. Mama, wewe ndiye uliyetaka haya yote. Sasa baki uishi peke yako katika hii nyumba sasa. Michael alizungumza vile na kukurupuka huku akiwa anamwacha mama yake akiwa anashangaa tu. Alitoka mpaka nje na kuchukua gari yake iliyoachwa na Jacqueline na kisha kaondoka zake kusikokuwa kunajulikana. Mama yake alitoka nje na kushangaa tu asijue kabisa mwanaye alikuwa anaelekea wapi. Nchini Marekani, Jacqueline alionekana kuanza kuzoeana na kijana Harfani kwa sababu ya kujikuta wakiwa wana asili ya taifa moja. Unajua maisha yana tafsiri pana sana Jacqueline. Harfani alizungumza kwa akiwa anampatia chupa ya juisi aliyokuwa ameinunua kwenye kefu moja iliyokuwa inapatikana katika chuo kile. Una maana gani Harfani? Jacqueline akauliza swali kwa akiwa anapokea juisi ile aliyokuwa anapewa na Harfani. Sikuwa nimetegemea kabisa kama ipo siku nitakuja kuishi mbali na mama yangu, na sikuwahi kabisa kufikiria kitu kama hicho. Harfani alizungumza vile huku akiwa anaonekana kidogo lile jambo limemgusa vilivyo. Ni kawaida tu katika maisha mambo kama hayo kutokea, lakini pia inategemea unaachana naye vipi na ni katika mazingira gani. Jacqueline alizungumza vile huku akiwa anasimama na kumwangalia Harfani usoni. Nakubaliana na wewe, Lakini kipindi nachukuliwa sikuhitaji kabisa kuachana na mama yangu. Lakini baba yangu akapigana vikali sana na mawazo yangu. Na isitoshe pia hakukuwa na maelewano mazuri na mama. Lakini kabla hajamaliza kuzungumza, ilisikika sauti ya mwanadada aliyekuwa zamu kutangaza katika redio ya chuo akiwatangazia wanafunzi wote wakusanyike katika viwanja vya chuo, kuna kikao cha dharura. Sijui leo kutakuwa na kitu gani huko, Jacqueline aliuliza vile huku akiwa anaanza kuzipiga hatua kuelekea sehemu husika, na huko nyuma akiwa anafuatiwa na rafiki yake Arfani. Nyumbani kwa Mr. Chamba kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Nadhani sasa utayakubali maneno yangu ya kwamba utakuja kuzua matatizo makubwa sana kati yako na mwanao Michael. Mr. Chamba alikuwa anasikika akizungumza vile na mkewe huku akiwa amejilaza kitandani. Kwa hivyo wewe ndio kusema kwamba umeshajitoa, si ndio? Mke wa Mr. Chamba alimjibu vile mumewe huku akiwa anavua viatu vyake pembeni ya kitanda. Kwani si nilisha kwambia mapema kwamba mimi simo au? Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anavuta mto na kukaa vyema huku macho yakiwa kwa mkewe. Hata kama mume wangu, kwani wewe ulisababisha matatizo mangapi na watoto zako, lakini bado mimi nikasimama pamoja na wewe. Lakini mimi sio ya kujitakia kama wewe unavyojitakia. Hebu achana na mimi basi. Mke wa Mr. Chamba alimjibu vile mumewe huku akiwa anachukua simu yake ya mkononi na kumpigia Michael. Alisimama na simu yake akiwa ameitegesha sikioni takriban dakika 5 nzima bila kupokelewa, na kisha kashusha mkono huku akiwa anaonekana amekata tamaa kabisa. Vipi? Hapokei simu? Mr. Chamba alimuuliza vile mkewe ambaye alionekana amechukia kupita kiasi na mpaka akaja kutakiwa anapigwa na mtu kichwani na kubaki akiwa anacheka tu. Yaani huo mzigo unao mama, Mr. Chamba alizungumza vile na kisha kaishia na kumcheka mke wake. Hataki kupokea simu. Yaani sijui kabisa huyo mtoto anaelekea wapi. Mke wa Mr. Chamba alijikuta akiwa analalamika na kuonyesha hali ya kujuta kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. Lakini mama watoto, nadhani wewe akili zako ni nzito sana kujifunza, na ndio maana kila siku huwaga unarudia kufanya makosa yale yale. Kwa hivyo ndio umeamua kunichamba ama? Maana badala ya kukaa na kujadiliana ile swala tunalimaliza vipi, huo ndio unanikandamiza tu na maneno yako. Mke wa Mr. Chamba alikuwa anazungumza vile huku akiwa anakaa vizuri pale kitandani. Kwa hivyo nahitaji ile swala liishe, si ndio? Mr. Chamba alimuuliza vile mkewe huku akiwa anamshika kichwani. Ndio. Nahitaji sana ile swala liishe. Mke wa Mr. Chamba alimjibu vile mumewe huku akiwa anajilaza kifuani mwake. Okay. Mimi nitakusaidia swala liishe, lakini kabla ya kufanya hivyo naomba uniahidi kwanza kama utakuja kurudia tena huo upuuzi wako. Na sitaki kabisa kuzisikia habari za wewe kumchukia yule binti. Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anaendelea kumchezea nywele mkewe. Na kuahidi kwamba sitarudia tena na niko tayari kufanya chochote ambacho utakuwa unahitaji. Mke wa Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anamwangalia usoni mumewe. Okay, sawa. Nimekuelewa. Nitakusaidia na mwanao atarudi kama zamani. Taratibu Mr. Chamba alimfariji mkewe huku akiwa anampiga busu maridhawa kwenye lipsi zake na kumfanya mkewe moyo uanze kutulia. Nyumbani kwa Mr. Beno kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Hivi kwa nini mmekaa tu mpaka muda huu bila ya kumshughulikia mwanangu? Mke wa Mr. Beno alikuwa anazungumza na mumewe wakiwa wamejipumzisha nje ya nyumba yao. Mwanao gani? Mr. Beno kauliza swali huku akiwa anamwangalia mkewe kwa mshangao kidogo. Ina maana haujui? Au mna mambo yenu na nyie? Nixon kwani yuko wapi kwa sasa? Mke wa Mr. Beno alizungumza vile huku akiwa anaweka chini glasi yake ya maji. Oh, kumbe unamzungumzia Nixon. Sio muda mrefu tu atarudi nyumbani na hivi leo nilikuwa nalishughulikia swala lake. Mr. Beno alizungumza vile kwa kujiamini huku akiwa anamsogelea mkewe. Na naomba mtakapomtoa kwanza aonane na mimi, maana sitaki tena kuyasikia hayo mabalaa yake ambayo alikuwa anafanya mtaani. Nchi hii sasa hivi imeshachafuka, maandamano kila dakika sambamba na mauaji. Mke wa Mr. Beno aliendelea kulalama vile mbele ya mumewe, lakini ghafla mtoto wao Dickson akaingilia maongezi yao. Vipi baba, kuna nini? Mama yake akamuuliza mwanaye kwa akiwa anakaa vizuri. Na hakuna kitu mama, Dickson alizungumza vile huku na yeye pia akiwa anakaa pembeni ya baba yake. Habari zinasemaje bwana? Mr. Beno akamuuliza kijana wake huku akiwa anamgeukia. Da, mzee Nixon kagoma kabisa kutoka. Anadai kwamba atatupatia taarifa pindi atakapohitaji kutoka.
Dickson alizungumza vile huku akiwa anaonyesha kuchoshwa akiwa ameinamisha kichwa chake chini. Unasemaje wewe? Mama mtu alidakia mazungumzo yale kwa mshangao mkubwa sana. Hebu tulia kwanza na wewe mke wangu bwana. Mr. Beno aliamua kumtuliza vile mkewe. Dickson, nenda ndani, tutazungumza baadaye vizuri. Mr. Beno alizungumza vile huku akiwa anamshika begani mwanae. Sikiliza nikwambie mke wangu, na upaswi kabisa kukurupuka kiasi hicho. Mr. Beno akamrudia mkewe mara baada ya mtoto wao kuondoka na kuelekea ndani. Kwa nini sasa nisikurupuke wakati umesikia kila kitu alichokisema Dickson hapa? Mke wa Mr. Beno alizungumza vile huku akiwa anaonyesha kupandisha pressure. Relax mpenzi, uwe tulia, alafu tutazungumza vizuri ili tujue sababu za yeye kukataa kutoka gerezani. Mr. Beno alimtuliza mkewe na kuendelea kupunga upepo pale nje. Nyumbani kwa Mr. Komba kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Nimesema kwamba kama hutaki kufanya kile ambacho nataka humo ndani basi uondoke. Wewe ni mtoto gani ambaye hutaki kufanya kile ambacho anakushauri wazazi wako? Mr. Komba alikuwa na focus sana huku akiwa amesimama mbele ya binti yake Vicky. Lakini baba, mbona nilishamueleza mama kila kitu? Vicky aliamua kujitetea, lakini alikutana na baba yake amepandisha hasira kama mbogo. Habari za mama yako mimi sihitaji kuzisikia mbele yangu hapa. Sijui unanielewa. Mr. Komba alizungumza vile huku akiwa anamnyosha kidole binti yake aliyekuwa amekaa chini akiwa amejiinamia tu. Sasa nakupatia wiki moja, nahitaji jibu kutoka kwako, nini ulichoamua, la sivyo ujiandae kuhama kabisa kwenye hii nyumba. Mpumbavu mkubwa wewe. Mr. Komba alimalizia vile huku akiwa anaondoka kwa kasi kwenda nje mahali walipokuwa wanapaki magari yao. Haraka haraka Mr. Komba aliingia ndani ya gari yake ambayo mara nyingi alikuwa anaitumia mkewe. Aliondoka kwa kasi kubwa huku akiwa anajisemea peke yake moyoni. Yaani mtoto na mama yake wote wana akili mbovu zinazolingana. Mama, haya yote umeyataka wewe. Huku nyuma Vicky alianza kumlaumu sana mama yake. Mimi nimefanya kitu gani sasa? Mke wa Mr. Komba alimuuliza vile binti yake huku akiwa anamwangalia kwa jicho la hasira kweli kweli. Yaani tangu mgombane na baba siku ile, yani ndio kabadilika kabisa. Hataki hata kunisikiliza mimi. Sijui ulimfanya kitu gani mama. Kuwa na wewe uyaone mwanangu. Mama mtu alimjibu vile binti yake huku akiwa ananyanyuka na kuelekea chumbani kwake. Baada ya siku mbili kupita, mke wa Mr. Chamba aliingia ofisini na mumewe bila hata ya hodi na kumkuta mumewe akiwa anaendelea na shughuli zake za ofisini. Vipi mama? Mbona ghafla ghafla kiasi hicho? Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anamwangalia mumewe. Da, mume wangu alisha kuwa mbaya huko. Mke wa Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anabwaga mkoba wake mezani na kujishika kiuno kuashiria amechoka balaa. Kwa nini unasema hivyo? Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anaacha shughuli zake alizokuwa anazifanya na kumsikiliza mke wake kwa umakini mkubwa. Michael mume wangu. Michael amefanya nini tena Michael? Mr. Chamba aliuliza kwa mshangao sana huku akiwa anasimama na kuanza kupiga hatua kuelekea pale ambapo mke wake alikuwa amesimama. Leo ni siku ya pili na unaambiwa kwamba hajarudi nyumbani bado. Simu yake haipatikani. Nimeenda kazini kwake, wanadai kwamba hawajui alipo na hajaenda kazini kwa siku zote hizo mbili. Na cha kushangaza zaidi, amerudisha kila kitu alichokuwa anamiliki kama hisa katika kampuni. Anadai kwamba hataki kabisa masuala ya kupangiwa maisha, atatafuta za kwake ili awe huru kwenye matumizi yake. Hebu tulia kwanza mke wangu, hebu njoo ukae hapa mara moja. Mr. Chamba aliamua kumchukua mke wake na kukaa naye kwenye sofa lililokuwepo pembeni ya meza. Aisee, yaani kumbe ndo limekuwa ni tatizo kubwa kiasi hicho. Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anamwangalia mkewe kwa jicho la huruma kweli kweli. Mimi hapa hata sielewi kabisa nifanye kitu gani. Maana Michael ndo mtoto tuliokuwa tunamtegemea kabisa katika kuziongoza hizi mali. Mkewe alizungumza vile huku akiwa anamshika mumewe mkono. Hilo lisikupe wasiwasi kabisa mke wangu, lakini natubidi tumtafute Michael ili kusudi tuweze kujua alipo na tuongee naye kwa kina. Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anamkumbatia mkewe na kumfariji. Lakini najua kwamba Michael ananichukia sana mimi na sijui kabisa kama tukubali kuzungumza na mimi. Mrs. Chamba aliendelea kulalamika vile kwa mumewe. Hilo suala lote naomba niachie mimi. Mr. Chamba alimtoa wasiwasi mkewe huku akiwa bado amekumbatiana. Nje kidogo ya jiji ilionekana gari ya Michael imepaki pembeni ya njia maeneo ya porini, na huku yeye mwenyewe akiwa amejinamia ndani ya gari na huku kichwa chake akiwa amekilaza kwenye usukani.
Hakuna kabisa amani. Hakuna kabisa raha ya maisha, japo tunazo pesa za kutosha. Yaani unaweza kufika hata mahali ukamkufuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa nini ulizaliwa katika familia kama hii. Michael aliendelea kujiongelea tu vile huku akiwa anaonekana machozi yakimtoka usoni mwake. Taratibu alifungua mlango wa gari yake na kuanza kupiga hatua kuelekea porini huku akiwa anaendelea kujisemea tu. Uko wapi faraja yangu? Kwake na Hussein haupo. Hata kwangu pia hauko faraja. Tafadhali Tina, naomba niambie ulipo ili nipate kujua hali yako na hali ya mwanangu aliyombeba tumboni. Michael alikuwa anazidi tu kuzungumza huku akiwa anatokomea porini akiachilia gari yake ikiwa pale njiani. Alipotembea kitambo kidogo, alikuwa anajihisi amechoka kwa sababu njaa nayo ilikuwa imeanza kumtafuna kutokana na kutokula kwa siku mbili mfululizo. Michael aliamua kukaa chini ya mti mkubwa uliojawa na kivuli kilichosindikizwa na kaupepo mwanana kilichokuwa kinavuma kwa staili ya kubembeleza. Sina tamaa tena ya kuendelea kuishi katika ulimwengu huu kama tafsiri ya maisha ndiyo hii. Michael alikuwa anaendelea tu kujisemea huku akiwa anakaa chini ya ule mti. Ofisini kwa mke wa Mr. Chamba. Mke wa Mr. Chamba akiwa anashuka kutoka ofisini kwa mumewe, mtu wa kwanza kuonana naye alikuwa ni kijana Hussein ambaye alikuwa anaonekana kuna kitu alikuwa anahitaji kuzungumza naye, lakini alikuwa anaogopa. Lakini ghafla mke wa Mr. Chamba alimuona Hussein na kisha kaamua kumuita. Hussein, hebu nakuomba mara moja hapa. Mke wa Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anakaa kwenye kiti chake. Hussein hakutaka kabisa kupoteza muda alipoitwa na bosi wake. Cha zaidi alikimbia haraka mpaka alipokuwa mke wa Mr. Chamba na kisha kumsikiliza. Samahani kijana wangu, nilikuwa na shida moja nahitaji unisaidie baba. Mke wa Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Hussein kwa umakini mkubwa sana. Hussein alibaki akiwa na mshangao usoni kwa sababu hakuweza kabisa kujua ni nini ambacho alikuwa anahitaji bosi wake kutoka kwake. Mara ya mwisho kumwona Michael kwa upande wako ilikuwa ni lini? Mke wa Mr. Chamba aliuliza swali huku akiwa anamsogezea Hussein chupa ya soda huku kijana wa watu akibaki tu amedoa asijue kabisa cha kujibu. Usihofu kabisa kuhusu chochote mwanangu. We kama kweli ulionana naye ama unajua alipo, basi tafadhali sana naomba niambie, maana kuna shida imejitokeza nyumbani pale na hakuna mtu wa kuitatua zaidi yake tu. Mke wa Mr. Chamba alikuwa anazungumza vile huku akiwa anamuonyesha Hussein kwamba anywe soda wala asijali. Sijui hata nianzie wapi kukujibu swali lako mama, maana nahisi kuna mkanganyiko kidogo juu ya hilo swala. Kwa nini unasema hivyo? Mke wa Mr. Chamba aliongeza tena swali kwa Hussein. Kwa sababu juzi Michael alikuja nyumbani kumtafuta Tina akidhani kwamba angemkuta kwetu, lakini haikuwa hivyo kama ilivyokuwa ametarajia. Hussein alizungumza vile na kisha akatulia akionyesha kama kuna kitu kilikuwa kinamkera juu ya yule mama, lakini alikuwa anashindwa tu aanzie wapi kumwambia. Na ikumbuke kwamba tayari Hussein alikuwa anaujua mchezo mzima kuhusu kufukuzwa kwa Tina na mama yake mzazi katika ile nyumba iliyokuwa imenunuliwa na Michael. Sasa baada ya kutoka kwenu atakuwa alielekea wapi? Maana ana siku ya tatu sasa hatujaonana na nyumbani kwake hayupo na sijui kabisa ameelekea wapi. Mke wa Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anakaa vizuri kwenye kiti chake. Kwa kweli hakusema kabisa alikokuwa anaelekea, lakini kipindi anaondoka pale nyumbani hakuwa sawa kabisa. Alionekana ni mtu mwenye mawazo mengi na hata kutumia kabisa njia aliyokuwa anaitumia siku zote. Alikuwa anaelekea katika njia ya kuelekea nje ya mji kabisa. Hussein alizungumza vile huku akiwa anakunywa fundo moja la soda na kuirudisha chupa ile mezani. Sasa atakuwa ameelekea wapi huyo mtoto? Mke wa Mr. Chamba alijisemea vile huku akiwa anaangaliana na Hussein bila kujua kwamba huyo ambaye alikuwa anataka amsaidie ndio huyo huyo aliyekuwa amemfukuzia mama yake mzazi siku za nyuma. Alikuwa amesahau kabisa mke wa Mr. Chamba. Labda cha kufanya kwa sasa. Hussein alisita kidogo huku akiwa anamwangalia mke wa Mr. Chamba usoni kuashiria kuna kitu alikuwa anahitaji kutoka kwake. Niambie. Niambie chochote unachotaka, mimi nitakupatia. Mke wa Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anamshika mkono Hussein akisisitiza anahitaji sana msaada wake. Kikubwa ambacho anahitaji kutoka kwako mama, naomba uniahidi kama hautomsumbua tena Tina.
Na uniahidi kama utaniongezea mshahara. Hussein alizungumza vile na kisha akatulia na kumwangalia bosi wake atajibu nini juu ya ofa zake zile ambazo alikuwa amezitoa. Ni hayo tu Hussein, au kuna kingine tena ambacho nakihitaji? Sina kingine zaidi ya hayo tu niliyozungumza. Hussein alijibu vile kwa akiwa anajiamini, kwa akiwa anajua fika kwamba alipomshika bosi wake ni mahala pabaya, maana alikuwa anampenda sana Michael kupita maelezo. Sawa, nimekubali. Ondoa shaka juu ya hayo. Mke wa Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anamshika mkono Hussein kuashiria ameafiki matakwa yake aliyokuwa ameyataka. Okay, sawa. Kesho asubuhi na mapema naomba uje nyumbani tuanze safari ya kumtafuta Michael popote alipo. Hussein alizungumza vile huku akiwa anachukua peni na kipande cha karatasi na kuanza kumwandikia ramani ya kufika kwao. Lakini alipompatia tu ile ramani, mke wa Mr. Chamba aliyatoa macho yake akiashiria kwamba ile sehemu alishawahi kufika, lakini aliamua kujificha ili mradi tu aupate msaada wa kijana Hussein. Sawa, nitafurahi sana kama tutafanikiwa mwanangu. Mke wa Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa na huzuni sana katika moyo wake. Usijali, Hussein akamjibu vile bosi wake na kisha akanyanyuka na kwenda kuendelea na kazi zake pale dukani. Gerezani kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Haupaswi kuondoka hapa mpaka kazi tuliyopewa na mkuu tuimalize. Kijana Patrick alisikika akiwa anamwambia vile Nixon kwa akiwa anashuka kutoka juu kwenye kitanda chake. Sawa, lakini unaujua mwisho wa hii kazi ambayo tunaifanya? Nixon alimuuliza swali Patrick akimwangalia alivyokuwa anashuka kitandani mpaka alipokaa pale kitandani chini. Ni kipi kwani kinachokupatia wasiwasi? Ofa nilizompatia mkuu sidhani kama atazitekeleza ipasavyo kama ninavyotaka. Nixon alizungumza vile huku akiwa anainamisha kichwa chake chini. Haupaswi kabisa kuwa hivyo, na mimi nakuahidi kwamba mkuu atakutimizia yote uliyomwambia. Naomba niamini mimi. Patrick alikuwa anampa moyo vile Nixon. Siku iliyofuata asubuhi na mapema ilionekana gari ya mke wa Mr. Chamba ikiongozana na gari ya mumewe nyuma wakitimba katika mitaa ya Uswahilini. Ilikuwa ni ile mitaa yake na Huseni, na huku akiwa na shauku ya kukutana na Huseni ili awapeleke sehemu ambayo alikuwa anahisi Michael alikuwa ameelekea. Mwambie asimamishe gari hapo kwenye huo mti. Mke wa Mr. Chamba alitoa amri hiyo ili gari isimame mahali ambapo alikuwa ameelekezwa na Huseni, na bila papara gari ikasimamishwa na mke wa Mr. Chamba akashuka huku akiwa anafuatwa na mumewe aliyekuwa kwenye gari ya nyuma. Vipi, tumefika? Mr. Chamba aliuliza huku akiwa anamsogelea mkewe taratibu na macho yakiwa yanakagua kagua ile mitaa iliyokuwa inaonekana ni mitaa michakavu kweli kweli. Nafuata tu ramani niliyoelekezwa na kijana wangu. Kwa hivyo tunaelekea wapi mara baada ya hapa? Mr. Chamba aliuliza swali lingine kwa mkewe. Tunaingia kwenye kichochoro hiki hapa. Mke wa Mr. Chamba alimjibu vile mumewe huku akiwa anaonyesha kwa mkono njia waliokuwa wanatakiwa kupita kuelekea kwake na Hussein. Wewe unatupeleka wapi mama? Isije kuwa unatupeleka machinjioni. Oho, Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anatabasamu. Hapana bwana, mimi namwamini sana kijana wangu. Kabla hatajamaliza kuzungumza, ghafla Dickson alipita mbele ya shangazi yake na kuanza kuongoza njia huku Elizabeth akiwa bado anashangaa sijui ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea. Hebu nifuateni jamani, maana tukiendelea kuulizana hapa muda utaenda na hakuna cha maana tutakachokuwa tumekifanya. Dickson alizungumza vile huku akiwa anaanza kufuata kile kichochoro kinapoelekea, na wengine wakaanza kumfuata tu kwa nyuma nyuma. Nyie wengine bakini hapa mlinde hayo magari, maana huku Uswahilini ukawi kabisa kule kuta gari lako liko juu ya mawe. Mr. Chamba aliwaamrisha vile walinzi wake wawili wabaki mahali pale ambapo walikuwa wamepaki magari yao. Hatua moja baada ya nyingine walijikuta wakiwa wamefika nje ya nyumba iliyokuwa imezungushiwa uzio wa mabati chakavu na kisha kusimama hapo. Ndio tumefika au? Elizabeth aliuliza vile huku akiwa anashangaa ule uzio. Nadhani ndo hapa kama sijakosea. Mke wa Mr. Chamba alijibu vile huku akiwa anagonga bati lililokuwa limewekwa kama mlango wa kuingilia. Hivi kuna watu wanaishi hapa kweli? Elizabeth aliuliza vile, lakini akajikuta akiwa ananyamazishwa na kaka yake. Shh. Shh, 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 shh. Dickson alimnyamazisha vile dada yake huku akiwa anaweka kidole cha shada mdomoni mwake kuashiria dada yake afunge domo lake. Wakiwa bado wanashangaa shangaa pale nje, ghafla mlango wa ile nyumba ulifunguliwa na Hussein akatoka huku akiwa anafuatiwa na mama yake. Akina nani hao waliokuja asubuhi asubuhi? Mama Hussein aliuliza vile huku akiwa anamfuata mwanae nyuma nyuma.
Hussein alipofungua tu lile geti lao chwara, uso kwa uso mke wa Mr. Chamba alikutanisha macho na mama yake Hussein bila kutarajia. Katika kijiji cha Chanika kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Unajua siamini kabisa na sitaki kabisa kuamini kama kweli maswaibu hayo yote yamekukuta wewe Tina. Frank alionekana kuzungumza na Tina aliyekuwa amefikia kwake mara baada ya kutoroka mjini. Yaani hata mimi mwenyewe Frank siamini kabisa kama nishaupoteza watu wangu wote wa karibu. Tina alizungumza vile huku akiwa anaonekana ametandwa na wingu zito la machozi. Lakini usijali sana kuhusu hayo. Sasa umewezaje kufika mpaka hapa? Frank aliongeza swali jingine kwa Tina. Yaani wewe acha tu. Yaani nadhani hiyo siku ndio niliona umuhimu wa kutunza kumbukumbu. Tina alizungumza vile huku akiwa anajilazimisha kucheka hali ya kuwa alikuwa na maumivu makali sana katika moyo wake. Tina pamoja na Frank waliendelea kupiga soga za hapa na pale, na huku kijana Frank akiendelea kumfariji na kumpatia pole Tina kwa yote aliyokuwa amemkuta. Lakini Tina, utaweza kweli kuishi huku kijijini? Frank alimuuliza Tina huku akiwa anamwangalia usoni. Kama wewe Frank umeweza kuishi huku, kwa nini mimi nisiweze? Tina alizungumza vile huku akiwa anakaa vizuri kwenye kiti alichokuwa amekalia. Yoke sawa, hakuna shida. Kama tumeridhia mwenyewe basi sawa, hakuna shida. Madam chumba kipo na tena ni kile kile ambacho umefikia jana ndio utakachokuwa unatumia kulala. Frank alizungumza vile huku akiwa anasimama na kuchukua jembe lake na kuliweka begani. Safari ya wapi sasa Frank? Tina kauliza swali huku akiwa anasimama na yeye. Nataka nielekee kwenye shamba la kijiji kuwapatia elimu vijana wenzangu. Si unajua tena masuala ya ujasiriamali. Frank alizungumza vile huku akiwa amebaki kuangalia na Tina bila kuzungumza jambo lolote. We mfalme wa kijiji, ilisikika sauti ya kijana Choncho ikiita huku akiwa anatua jembe lake chini huku akiwa ameambatana na Dula. Wamefika jamaa zangu sasa. Nadhani tutaonana baadaye. Na ninadhani kila kitu nimeshakuonyesha tayari. Ya, nimekuelewa Frank. Usijali kabisa kuhusu mimi. Tina alizungumza vile huku akiwa anatabasamu na kukaa kwenye kiti alichokuwa amekalia mwanzo. Frank mara baada ya kutoka nje ya uzio alisalimiana na marafiki zake na kisha kuanza safari ya kuelekea katika shamba la kijiji huku akiwa anaendelea kutaniana. Naona sasa umeamua kutuletea shemeji mzee. Dula kauliza swali, lakini kabla hajajibiwa Choncho alidakia kwa kuongeza swali jingine. Ilikuwa unasoma naye nini? Maana ni kisu balaa. Choncho aliongeza swali hilo huku akiwa anasimama mbele ya Frank na jembe lake begani. Mbona mnaongea sana jamaa zangu? Frank alizungumza vile huku akiwa anamsukuma Choncho mbele yake na kupita huku wenzake wakiangua kicheko cha utani. Walikuwa wanaashiria kwamba leo walikuwa wamemkamata jamaa yule ambaye kila siku alikuwa na tabia tu ya kuwakamata wenzake kwa utani. Nyumbani kwa mama yake na Huseni kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Bibi mwenye pesa za kuitawala dunia, imekuwaje leo uko hapa? Ndio umekuja na timu nzima ile utuchukue, sio? Mama Hussein alianza kumshambulia mke wa Mr. Chamba bila kujali jopo zima lililokuwa ameongozana nalo. Mama, naomba utulie kwanza basi. Hussein akamtuliza mama yake huku akiwa anawakaribisha waingie ndani, lakini mke wa Mr. Chamba alibaki amedua huku akiwa amejawa na aibu kwa sababu hakujua kabisa kwamba yule mama ndiye alikuwa ni mama yake Hussein. Alikuwa hajui siku zote. Kwani kuna kitu gani kinachoendelea hapa? Elizabeth aliuliza vile huku akiwa anamsogelea shangazi yake, lakini ghafla akadakwa mkono na Dickson. Hebu tulia dada, acha ukimbele mbele huo. Oh, kwanza ningependa kutanguliza samahani ndugu yetu, lakini hapa leo tumekuja kwa swala lingine kabisa. Sidhani kama tumekuja hapa kwa shari. Mr. Chamba aliamua kujitoa muhanga kwa ajili ya mke wake. Wewe naye ni nani kwani? Mama Hussein aliuliza vile kwa akiwa anamgeukia Mr. Chamba. Mimi ndiye mume wa huyu mama hapa, na naomba unisamehe sana mama. Ukweli shida ya mke wangu ninaijua, na ndio maana nimeamua kuongozana naye ili tuje kwako hapa. Mr. Chamba alizungumza vile kwa akiwa anamwangalia Mama Hussein kwa umakini mkubwa sana. Na wewe nishakwambia uache kielele chako, hebu tulia basi. Alisikika Dickson akinong'ona huku akiwa anamsogelea dada yake Elizabeth. Kwani wewe vipi? Mbona umeniganda hivyo? Elizabeth alizungumza vile huku akiwa amekunja sura kudhihirisha kwamba alikuwa amechukia. Mama, nakuomba sana utulize jazba kidogo. Hao watu wanahitaji msaada wetu kwa sasa. Nakuomba utulie ili tuweze kuwasaidia. Tafadhali sana mama.
Hussein alikuwa anajaribu kumtuliza mama yake huku akiwa anamshika mkono wake. Mwanangu, hawa watu sio watu wa kuwasaidia kabisa hawa. Mwanao hana hata shukurani. Laiti kama ungekuwa na shukurani, sidhani kama yale ndio yangekuwa ni malipo ya kumtibia binti yao ambaye ulimleta hapa akiwa hajitambui kabisa. Naomba tu waondoke. Mama Hussein alisimamia msimamo wake huku akiwa amefura kwa hasira kweli kweli. Mama, tenda wema uende zako mama. Hussein naye hakuchoka kabisa kumuomba mama yake atulie. Hapana. Kwangu mimi hapana kwa kweli. Yaani kuna muda mwingine wanajiuliza kama huyu mwanamke ndo kweli ni mama yake mzazi na yule Michael. Yeye ndo alomzaa yule kijana Michael. Hilo swali la mama Hussein likamkera sana mke wa Mr. Chamba, na alipotaka kulianzisha mumewe akamwahi na kumtoa pembeni kidogo. Nadhani sasa utaanza kuamini yale maneno niliyokuwa nakuambia mimi pamoja na watoto zako. Alizungumza vile Mr. Chamba huku akiwa anaangaliana na mke wake bila kujua mwafaka wa lile swala. Lakini kwa nini sasa afanye hivi? Mke wa Mr. Chamba alimuuliza vile mumewe. Na mimi sasa nikuulize wewe, ni kwa nini ulikuwa unafanya vile? Ina maana ulisahau kabisa kwamba hii dunia ni kutegemeana, na hata kama uwe na pesa kiasi gani, lazima tu utawahitaji watu wengine wenye hali ya chini ili kukamilisha mahitaji yako na wao kukamilisha mahitaji yao pia. Mr. Chamba alikuwa anaendelea kutoa somo na huku mke wake akiwa ameinamisha tu kichwa chake chini kuashiria kwamba yale maneno yalikuwa yanamuingia kweli kweli. Wakati mumewe akiwa anaendelea tu kubwabwaja, ghafla mke wa Mr. Chamba alikurupuka na kurudi haraka alipokuwa amesimama mama yake na Huseni, na kisha akapiga magoti mbele yake. Naomba sana unisamehe. Najua nimekosea sana, na kama mtu akijua kosa lake nadhani ndio muda mwafaka wa kusamehewa. Mimi na mwanamke mwenzio, nadhani unajua kiasi gani mama huteseka anapokuwa mbali na mwanae. Nakuomba sana umruhusu mwanao anisaidie ili nimpate kijana wangu. Mke wa Mr. Chamba alijikuta akiwa anaomba msamaha huku machozi yakimtoka machoni. Huseni naye alikuwa anamwangalia mama yake akionyesha jicho la kumwombea msamaha mke wa Mr. Chamba. Shangazi, sijawahi kabisa kumwona akiwa anafanya kitu kama hiki. Eliza alijikuta akiwa anazungumzia vile kwa mshangao. Ndio ujue kwamba shangazi yako ametingwa sasa, na ujue fika kwamba hajui kuishi na watu vizuri. Dickson akamjibu vile dada yake huku akiwa anafanya Elizabeth amgeukie mdogo wake na kumpiga kiwiko cha mgongoni. Sasa nimejifunza kuishi na watu, na kuanzia leo na kuahidi kwamba nitabadilisha mwenendo wa maisha yangu. Tafadhali sana, kwa dhati kutoka moyoni nahitaji msaada wako mwanamke mwenzangu. Mke wa Mr. Chamba alikuwa anaendelea kumsihi mama Hussein huku akiwa analia kweli kweli. Mama, kwa niaba yake na kuomba sana umsamehe na tumsaidie kama vile tulivyomsaidia binti yake. Na kuomba sana mama yangu msamehe. Hauwezi kujua mama, kuna leo na kesho. Hussein naye pia akajitosa kupiga magoti kuashiria hata yeye pia alikuwa anahitaji yule mama, yani mke wa Mr. Chamba, asamehewe. Mara Elizabeth naye akapiga magoti bila kuzungumza chochote akiwa anafuatiwa na kaka yake Dickson, na ndani ya dakika chache zijazo wakajikuta wote waliokuwa wamefika pale wakiwa wamepiga magoti mbele ya mama Hussein wakiwa wanaomba msamaha. Yani hadi Mr. Chamba mwenyewe aliamua kufanya vile, yote ni kutaka tu msamaha waweze kumpata kijana wao Michael. Taratibu mama Hussein akamnyanyua mwanae na kisha kumwambia, nimemsamehe. Alizungumza vile huku akiwa anageuka na kurudi ndani bila kuzungumza jambo lolote jingine, na huku watu wote nyuma wakasimama na Hussein akawageukia. Nadhani huo ndio muda mwafaka wa kuanza kuingia barabarani. Hussein alizungumza vile huku akiwa anaongoza njia ya kuelekea mahali walipokuwa wamepaki magari yao. Vipi sasa kuhusu mama yako? Mke wa Mr. Chamba alimuuliza vile Hussein aliyekuwa yuko mbele akipiga hatua kuiacha nyumba yao. Usijali sana kuhusu yeye, yani hapo tayari ameshaisha. Hussein alizungumza vile huku akiwa anatokezea barabarani na kukutana na magari yake na Mr. Chamba yakiwa yamepaki. Hawakutaka kuchelewesha mambo, wakajipakia ndani ya magari na wakaanza msafara kuelekea mahali ambapo alikuwa ameelekea Michael, na huku Hussein ndiye aliyekuwa kiongozi wa msafara. Gerezani ilikuwa ni siku iliyotulia na gereza zima lilikuwa linaonekana liko katika hali ya usafi kuonyesha kwamba kutakuwa na ugeni wa kiongozi mkubwa kwa siku ile. Na ilipotimia majira ya saa 4 asubuhi, msafara wa waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Beno uliwasili pale gerezani, na huku alikuwa na magari matatu ukiongozwa na pikipiki za polisi zenye ving'ora. Gari zikapaki mbele ya ofisi ya mkuu wa magereza na Mr. Beno alishuka, na bila kuchelewesha muda Hatua zikaanza kupigwa mpaka pale ulipokuwa amesimama mkuu wa magereza pamoja na msaidizi wake. Na ikumbuke kwamba hawa jamaa wawili, yani mkuu wa magereza pamoja na msaidizi wake, walikuwa hawapatani kabisa. Kila mmoja alikuwa anamiliki kundi lake ili kusudi tu aweze kumwangusha mwenzie. Karibu sana Mheshimiwa Waziri. Mkuu wa magereza alimkaribisha Mr. Beno huku akiwa wanapeana mikono. Asante sana, Mr. Beno alijibu vile huku akiwa na tabasamu na kuendelea kusalimiana na viongozi wengine wa gerezani pale. Mara baada ya kusalimiana na kukagua gwaride lililokuwa limeandaliwa na askari magereza sambamba na kukagua miradi mingine, ndipo ukafuata wasawa kuingia ofisini na kwenda kuzungumza na mkuu wa gereza ili aseme ni kitu gani kilichokuwa kimemleta pale. Nadhani ujumbe wangu uliweza kupata kabla. Mr. Beno alimuuliza mkuu wa magereza huku akiwa amekaa kwenye kiti na glasi yake ya waini. Ya, niliupata mkuu, na sikutaka kukujibu mapema, nadhani unafahamu ni kwa sababu gani. Mkuu wa magereza alijibu vile huko na yeye pia akiwa anakaa kwenye kiti mara baada ya kumaliza kumimina kinywaji chake kwenye glasi yake. Najua ndio. Na ndio maana nikaamua kuwasiliana na mkuu ili apitishe hili swala, maana shemeji yangu ameshaanza kulishtukia tayari hili jambo. Mr. Beno alizungumza kwa kujiamini sana huku akiwa anamkazia macho mkuu wa magereza. Ilionekana hawa watu wawili ukichanganya na mheshimiwa rais walikuwa wana mchezo wao mchafu wa kutaka kumgeuka Mr. Chamba bila hata yeye kujijua. Okay, sawa, nimekuelewa. Na mkuu tayari alikuwa ameshanitumia huo ujumbe, nadhani kila kitu nishakimaliza tayari. Mkuu wa magereza alizungumza vile huku akiwa anampatia faili la mfungwa Nixon kuashiria kwamba kuanzia siku hiyo Nixon alikuwa yuko huru tayari. Sawa, nimekuelewa. Mr. Beno alipokea lile faili huku akiwa analikagua, na mara baada ya kumaliza walisalimiana na kutoka ofisini, na huku akaenda kukutana uso kwa uso na mpwa wake Nixon. Vipi, uko sawa? Mr. Beno akamsalimia vile Nixon. Ya, mimi niko sawa mjomba. Nixon akamjibu vile huku akiwa anamkumbatia mjomba wake. Kuanzia sasa uko huru mjomba. Mr. Beno alizungumza vile huku akiwa anatabasamu na kuanza kuzipiga hatua kuelekea kule ambako gari zilipokuwa. Wakati msafara wa Mr. Chamba ukiwa unaendelea kuelekea kule kumsaka Michael, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Niliona tu akiwa anaelekea porini, lakini sikuweza kufuatilia sana. Mwanakijiji mmoja alionekana akiwa anatoa maelekezo kwa Mr. Chamba huku akiwa amebeba mzigo wa mkaa akiupeleka mjini. Uliliona lini? Mr. Chamba aliuliza swali jingine tena kwa yule bwana kijiji. Ni tangu juzi nadhani. Alizungumza vile bwana kijiji huku akiwa anasimama vizuri kuzuia basikeli yake isianguke na ule mzigo wake wa mkaa aliokuwa ameupakia. Sawa, tunakushukuru sana kijana wangu. Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anapandisha kioo cha gari yake na msafara ukaendelea kwenda mbele. Da, hivi ni kweli anaweza kuwa amefika hadi huku kote? Mr. Chamba alimgeukia Hussein na kisha kumuuliza. Sina uhakika sana, lakini kwa mujibu hawa wanakijiji nadhani inaweza kuwa kweli. Hussein alijibu vile huku macho yakiwa nje ya gari. Na mara baada ya mwendo kama lisale moja, ghafla Hussein aliwataka wasimamishe gari. Hebu simamisha gari, simamisha, simamisha. Alizungumza vile huku akiwa anapiga piga kiti cha dereva na gari kafunga breki kwa fujo hadi wale waliokuwa wamekaa nyuma ya gari ile wakashtuka na kuanza kuuliza kuna kitu gani? Kuna nini? Mr. Chamba na mkewe pamoja na dereva wakajikuta wote wanauliza swali moja kwa mpigo. Hebu rudi nyuma kidogo na kisha ukate kulia. Hussein akatoa amri ile. Hebu fanya haraka basi. Mke wa Mr. Chamba alianza kufoka, utadhani anajua Hussein kaona kitu gani. Sogea mbele kidogo hapo. Hussein aliendelea tu kumwelekeza dereva, na aliposogeza gari mbele Hussein akafungua mlango na kushuka haraka haraka huku akiwa anafanya Mr. Chamba na mkewe wasielewe kabisa chochote. Hussein haraka haraka alianza kuona michirizi ya matairi mpaka alipofanikiwa kuliona gari la Michael lilikuwa limepaki porini, na huku mlango wa upande wa dereva ulikuwa wazi katika gari ile. Michael, Hussein aliita, lakini bila mafanikio. Na ndipo nyuma yake wakafika wenzake, huku mke wa Mr. Chamba kiaha kuita jina la mtoto wake Michael, bali kwa anamuita kwa fujo sana huku akiwa anachungulia ndani ya gari yake. Shangazi tulia. Elizabeth alimshika shangazi yake na kumtuliza kidogo, maana alishaanza kuweweseka mara baada ya kuona gari limetelekezwa pale polini na alafu Michael hayupo. Labda akajua kwamba inawezekana mwanaye alikuwa ametekwa na watu wabaya. Hebu ngojeni kwanza.
Dickson akawatuliza wenzake huku akiwa anaangalia chini kwa makini. Akaanza kuzifuata alama za viatu vya Michael akionyesha kwamba alikuwa amepita sehemu ile. Ameelekea huku. Alisikika Hussein akiwa anazungumza huku akiwa anakimbilia kwenye mti mkubwa ulioko katikati ya kichaka, na wengine wakawa wanamfuata Hussein mbio mbio. Michael mwanangu. Mke wa Mr. Chamba alikuwa anaanza kulia mara baada ya kuona mwili wa mwanaye ukiwa katika hali mbaya sana chini ya ule mti mkubwa, na huku kila mmoja akiwa amejishika kichwa kwa mshangao kwa ile hali waliokuwa wamemkuta nayo Michael pale chini ya mti. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix